Mama, mi siwezi kwenda shamba, naumwa.
Niambie mwanangu. Jamani nyie mna tabu. Babako haendi na nyie hamwendi. Nachoka, niko peke yangu, watoto wangu.
Najisikia vibaya.
Najua mwanangu leo naumwa. Sio kawaida yako. Ingelikuwa labda unajisikia nini usingesema. Na kweli unaumwa. Haina shida. Baki mwanangu.
Mama, naomba basi nikaonane na mchumba wangu.
Nini tena? He. We nawe Orana. Lakini angalia usije ukaicheza ngoma kabla haijapigwa. Kuwa makini. Haya. Haya, kuhusu ile barua.
Mama, ile barua nimekuta imefunguliwa na haina kitu chochote kweli?
Unasema haina kitu?
Ndiyo.
Hivi kuanzia lini barua inakuaga haina kitu?
Mwenyewe sijui, nimekuta haina kitu ndani.
Babako ana tabu. Ni baba yako huyu, hamna mtu mwingine, ni baba yako.
Baba naye.
Lakini mimi nitamuuliza.
Baba naye, jamani.
Tamtafuta. Baba yako ana matatizo, anaga taibu.
Sawa mama.
Haya bwana, kumbuka kupika basi mapema, umesikia eh?
Haya.
Haya mwanangu. Baba Olana, baba Olana, baba Olana. Simtanie.
Nini tena bwana?
Hebu tulia hapo.
Mwanamke kelele wewe nini? Kitu gani?
Nimechoka bwana.
Kitu gani?
Shika jembe. Leo zamu yako.
Ba.
Uvivu nimechoka. Twende shamba, mtoto anaumwa. Kwani unakuwa hivyo mume wangu?
Mama Orana. Hivi wewe na nikuulize swali. Tangu nikuoe wewe ushawahi kuniona mimi siku moja nikishika jembe kwenda shamba?
Wanaume wenzio wanaoenda shamba sio watu. Majani yamejaa kibao. Hebu twende.
Hao watu kama mimi, lakini wao wakulima, mimi mkulima. Mimi nilikuwa mfanyakazi mpaka napata mali yote hiyo naiona. Nilikuwa mfanyakazi.
Unakoenda.
Ah, Maulana niache bwana, mimi sikiliza na kwenda zangu huko, naenda zangu kwenye kahawa, kuna watu na wasubiri, wana jambo lao.
Haya, ile barua vipi?
Barua gani?
Si ile barua ushaisoma?
Unieleze barua gani?
Si ile barua kulikuwa hamna kitu?
Ah, barua ilikuwa haina kitu ile.
Umeona mambo yako.
Haki ya Mungu tena.
Barua inakujaga haina kitu baba Olana.
Haki ya Mungu na nitume, haki ya Mungu na nitume mle hakuna kitu.
Umeona mambo yake alivyokuwa na dhambi huyo mtu.
Mimi nilijua tu itakuwa lawama kwa sababu yule mtu wenyewe alioniletea barua kwanza ni janja janja vile vile. Huenda pengine yeye amesomola mle ametoa kitu chenyewe kaniletea mikaratasi mitupu.
Hebu acha mambo yako. Barua ile nasikia ilikuwa na hela kama 70 hivi.
Hakuna kitu mke wangu. Nani anakuambia habari hiyo? Kwa kijiji hiki nani kuoa kwa 70,000 mahali au barua?
Hebu acha hiyo hela bwana. Hebu toa hiyo hela baba nani bwana, acha ugomvi.
Ngoja we.
Yule mtoto tumezaa wote baba nani.
Ukisikia tu 70.
Baba Olana, acha ugomvi bwana. Hebu lete hiyo hela. Hela ilikuwa nyingi mle kama 70. Hebu lete hela hiyo.
Basi mke wangu ndo kazi ya sura namna hii.
Umeona mambo yake.
Sikiliza mke wangu, mle kulikuwa na shilingi 10,000 tu. 10,000, 10,000 moja.
Umeona baba Olana mambo yako.
Ungekuwa na 10,000.
Nimekukazia, lete hela hiyo wewe.
Sasa unaongea hivyo kama sio kama mimi si mume wako, si ndio?
Lete hela. Ingelikuwa mke wako tumezaa wote, hela hiyo singenipia nyumbani.
Kuna 10,000 kule. Sasa ndio unadai hapa hadharani watu wote wanasikia Maulana.
Lete hela mume wangu bwana, lete hela hiyo.
Ah, mke wangu.
Kupendaga hela tu.
Nisipende hela, nipende nini? Hivi wewe mwanaume nzuri kama mimi wa kunoga noga hivi, nisipende hela.
Hebu lete hela hiyo. Lete hela hizo.
Nipende hela.
Hebu lete hela mume wangu bwana.
Nipende nini?
Hebu lete hela. Muone sasa.
Nilikupeleka kwa wakwe zako ukaonane na ndugu zangu.
Pendaga hela hadi wakukazie ndo atoe. Nipe hela bwana.
Twende ndani bwana, nikupe hapa nini?
Ndani nini ya?
Twende ukachukua huko hiyo hela tunagawana sasa, 5,000 wewe, 5,000 mimi.
Kwani ukunipia toka huko? Umeona nimetoka nje nimekukazia.
Sasa
Mume wangu hela kumnoga huyu. Hebu lete huko.
kuninogea hela, kuna mtu kumnogea hela.
Jamani, hodi hapa. Wenyewe hodi. Hodi.
Karibu.
Yaani nimegonga hodi tangu huko.
Wekiuga.
Kumbe ulikuwepo.
Karibu.
Asante. Vipi salama?
Uko salama, karibu.
Ulikuwa wapi muda wote huu?
Ah, mbona nafagia fagia sasa nikaa kama nasikia kama sisikii vizuri.
Hey. Vipi za hapa lakini?
Salama.
Kwa hiyo naona kwema. Asante sana. Nimetoka.
Lazima uchoke, unajua tena.
Kuna kwenyewe huku.
Na msafara karefu.
Ni balaa, ni balaa huku. Niambie.
Safi, karibu.
Si kama sio wewe.
Ulivyobadilika. Mbona chanika sana?
Unajua una vituko wewe, hujaacha tu vituko vyako.
Sasa vituko si ndio maisha yangu.
Njoo tawale ndani ya moyo wangu, njoo simame ujue hisia zangu, kipepeo. Njoo ng'ang'ane utibu gonjwa la tena, njoo upambane ujue, hey. Udumishe upendo usipoteze njia, mwenendo nkaja pata nyingi skendo, nikaumia roho. Udumishe upendo usipoteze njia, mwenendo nkaja pata nyingi skendo, nikauguza moyo. Ah, wendo kipepeo wangu, wendo kipepeo wangu, wendo kipepeo wangu, sitokushusha thamani.
Huko ndo kulizika au inakuwaje?
Haya, kama ni kweli nimechanika mimi nimeridhika na hali yangu hapa kijijini. Jua letu, mvua yetu.
Ah, sio kwa kulizika huko aisee. Mambo yanaendaje?
Ah, namshukuru Mungu. Yaani kwanza Lukamba aliponiambia kwamba Piuga anakuja nikasema nakusubiria kwa hamu, kwa nimekumisi ni miaka mingi, ukienda mnapotea.
We, usiniambie. Mimi nimekumiss pia.
Haki ya Mungu.
Bwana Lukamba yuko wapi?
Lukamba bwana aenda kufuatilia mambo yake huko.
Nilimwambia nisubiri, mimi mada nimefika hapa. Kila kitu kitaenda vizuri.
Alafu jue nini? Kwanza nimefurahi sana mdogo wangu ameenda huko na ameamua kurudi nyumbani. Japokuwa hajaja kuoa hapa nyumbani, ameenda kuoa kijiji cha pili hapo panaitwa Garagaza.
Yule mwanamke ni wa Garagaza eh?
Eh, yule ni wa Garagaza yule.
Si, Garagaza na binti mzuri vile.
Eh, Garagaza kuna wasichana wazuri wewe hujajua eh?
Eh, basi nawe inabidi ukaishi kule.
Eh.
Maana na wewe mwenyewe pia mzuri.
Ah, una vituko wewe.
Sasa Skyla, hii naona kama sielewi.
Unakunizalia.
Ah ah. Ukitaka mimi nitakuachia tu. Kama inasimama haina majira, unavaa saa haina majira ya nini? Niweke kwenye begi langu.
Haya.
Wewe sio kukaa huku wewe.
Nilijua labda hutokuja, labda mama amekuzuia.
Hapana, nimemuomba. Alitaka niende shamba lakini mbona nadhani mimi nisingekuja kweli?
Hivi ni kitu gani ambacho kinakuvutia ukiwa na mimi na kikasababisha wewe ukubali kuolewa?
Kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye unazijua hisia zangu zilivyo na nakupenda sana. Ndio maana nahitaji kuolewa na wewe, sitaki kuolewa na mtu mwingine.
Kweli nakupenda pia. Nataka kuwa mwanamke bora kwenye maisha yangu. Tunatoka kwenye maisha ya uchumba, maisha ambayo tunaishi, tunakwenda kwenye ndoa. Muda sio mrefu utakuwa mke wangu. Nataka kuwa mwanamke bora kwenye maisha yangu.
Niko tayari kwa chochote, lakini kitendo cha kuja hapa, kuna mtu alileta barua, mtu mwingine anataka kunioa. Naona kama wewe umechelewa.
Yaani muda huu ulipokuja tayari mtu kashaleta barua.
Kuna mtu kaleta barua.
Sawa. Hii yote inaonyesha jinsi gani alivyo mwanamke mrembo. Na unaweza kumvutia mwanaume yoyote. Ila na imani huwezi kukiuka yale ambayo tumeyajadili. Si ndio?
Ndio, siwezi, lakini na wewe fanya haraka kuleta barua kwa sababu baba yangu anaweza kanilazimisha kuolewa na yule mtu kama hutopeleka barua. Lakini ukileta barua baba yangu atanielewa, hataweza kunikatalia kuolewa na wewe. Maana nimetoka kule mjini kwa sababu yako na kuja huku.
Okay.
Ba, zomo mwiko nichekesha wewe. Sasa kutafuna maembe kama nyani vinjiani ndo nini?
Sio kama nyani.
Huku umebeba embe, huku umebeba dafu, yaani mtu mmoja kubeba vitu vyote hivyo.
Sio.
Ba.
Mimi sio nyani, mimi mkulima. Nimetoka shamba huko. Hivi bwana vitamini. Ninapofika shamba lazima nile maembe, nipate madafu kama hivi unavyoniona.
Ndiyo.
Nakula mazao ya shamba.
Nimekuelewa lakini leo kuninogesha sana.
Shemeji yako.
Kwa sababu wewe kila siku ukipita kwangu unaleta jambo jipya. Sasa angalia leo umevaa. Ndani umevaa shati si ndio blouse? Nje ukavaa shati la mwanaume.
Wewe utanielewa tu. Hili sio blauzi, hili ni shati nimevaa hivi joto, nipate joto joto siku hizi baridi. Wewe si unaona siku hizi kuna baridi na mvua hizi zinavyonyesha namna hii.
Kweli umeninogesha.
Nimekunogesha. Sasa ile taarifa yangu iko vipi kaka?
Nini tena?
Ah, somo ina maana umesahau si ile barua ya posa.
Mimi wewe kunivunjia heshima. Kwa nini kunivunjia heshima namna hiyo?
Sasa nikuvunjia heshima.
Barua ile kwa nini naolewa mimi?
Ah, huolewi wewe.
Sasa kumbe kuniuliza hapa njiani ndo nini?
Anaolewa mwanao.
Mimi sitaki ujinga ujinga kama huo bwana.
Wewe saiba wangu.
Acha ujinga ujinga wewe. Wewe mtu mkubwa, niko kuona mtu mkubwa. Wewe kuniuliza mimi barua mimi. Mimi unaona hapa na nini hapa na nini? Na nini?
Kwani nilimpa nani barua?
Ah, wazee kwema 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 kwema.
Ah, salama.
Ah, kwema kwema.
Za hapo bwana baba njema.
Salama salama salama.
Asante, tunashukuru Mungu kumekucha.
Habari bwana wewe.
Haya, asante bwana.
Tunaelekea shamba kidogo.
Haya kijana, haya, haya,
Haya bwana wewe.
Haya haya.
asante.
Mimi si mambo kwa ujinga jinga kama hayo mimi sitaki bwana. Wewe kuniuliza mimi barua hiyo mimi wewe ndo kuniposa mimi. Hivi hapa kina nini hapa kifuani hapa?
Wewe huna kitu.
Sasa kumbe
Mimi namuoa mwanao, wewe ndio uliyepokea nani barua ile. Kwa hiyo taarifa inabidi nipate kutoka kwako wewe. Saiba, mbona mimi nimekuuliza taratibu? Na mimi najua hii njaa ndio inakusumbua.
mimi njaa hiyo toke wapi? Wewe acha ujinga wewe, njaa mimi hata siku moja njaa.
Si unajua wewe huna hela ya kahawa, huna hata hela ya kahawa wewe huna.
Mimi nina njaa.
Mimi nikupe hela kahawa sasa hivi ukanywe kahawa, alafu baadaye tuongee.
Subutu, subutu.
Wewe unafikiri pochi
Wote wapi hela ipo kuna pochi kuna kitu? Hakuna lolote umo.
pochi lina hela
Ipo acha kutokozea tongozea wanawake mpombe umo.
tena nakupa dola zile za Marekani ulizoziacha kule ndio nilizokuwa nazo hapa.
Uenda kwenye mkilabu umo kwenye ba.
Nikupe dola uende ukanywe kahawa hii hapa.
Wewe nitachukua kweli mimi hiyo?
Ah, si nataka nikupe yako hii.
Yangu. Ah, sasa
Hii nakupa moja tu, lakini nyingine hizi siku nyingine.
wewe hela ikupata wapi wewe?
Ah, mzungu wapi?
Au kaja kumzungu wako shamba kule kulinda linda shamba kwa kupewa hela kama hii. Mimi nachukua kweli ujue usinitanie mimi.
Hakuna mzungu.
Ah, wewe ujinga kweli.
Chukua kachenji unywe kahawa.
Leo nimelala mahali pazuri. Alafu hela naificha mbali kwa sababu akiona hii, akiona wife hii. Aba, mdomo na daima.
Kama mamba.
Wala penda ndio huyo. Ah, hatari. Sasa nakwambia hivi. Lile jambo lile nilikuwa nikikutania tu, lakini lile jambo lile linawezekana.
Ndio.
Angalau ile barua sijaipitia, lakini mambo yote safi.
Ndio, ndio.
Yako safi. Wewe tu na mtu wako uje kuchukua cheupe ki.
Mimi hakuna tabu.
Sasa kaeni mlingelinge mlingelinge, atoke mtu mwingine kakiona chombo.
Na ndio maana nilikuwa nakutafuta wewe, tumeonana hapa, tumekutana hapa ili nikupe nani, nipate taarifa kutoka kwako.
Mimi aka oh, tanitafuta lawama. Ndio nakwambia hivyo, ukichelewa chelewa yali yako. Ndio nakwambia hivyo.
Achelewi mtu hapa.
Ah, mimi nimemaliza. Haya somo.
Haya bwana, haya kesho haya.
Bwana Lukamba, mbona unasinzia, unawaza nini?
Hapana, nilikuwa nawaza vile vilivyoandikwa ndani ya barua.
Ya, unajua wewe mwenyewe umeona tumejijua vizuri na mpaka sasa tulipofikia nadhani kila kitu kinaenda vizuri. Baba, mimi nikuulize kitu kimoja. Ile mahali umeiona vipi, unaimudu? Kama uimudu useme.
Hii barua nimeisoma na nimeelewa. Na mahali ile kwa mtu mwenye nia kama mimi nadhani naweza kuimudu. Na ile jambo nitalimaliza mimi mwenyewe. Kikubwa tu mimi mnihakikishie kwamba sherehe ifanyike vizuri, nimpate mke wangu.
Ndio.
Ule ujumbe bwana nimeshaupeleka.
Acha bwana.
Ujumbe umefika vizuri tu.
Nipe ripoti imekuwaje?
Ujumbe ule uko vizuri. Jibu nililolipata ndio linanipa wasiwasi kidogo kuhusu yule binti yule. Yule binti bwana kakataa.
Kwa kivipi?
Kakataa kwamba yeye ina maana kwamba hawezi kuna nini kuolewa na wewe ana mchumba mwingine. Sasa hata mimi nimeshindwa kuelewa, anasema bwana kwamba kuna mchumba mwingine pale. Sasa nikamwambia basi kama kuna mchumba mwingine irudishwe pesa. Unaona, wakasema hapo bwana kinachokwenda kwa mganga akirudi.
Ina maana zile pesa nilizokupatia hukuzifikisha?
Pesa zimefika kwa babake. Zimefika kabisa. Na ile barua ameisoma, kuisoma. Ila sasa yule mtoto ndio kakataa.
Mzee, kwa hekima zako kama wewe umeshindwa kumefelisha swala kama hilo.